Ijayo tunaamini kuna mambo mengi yamebadilika. Mimi ni awamu yangu ya kwanza 2015 kuingia kwenye ubunge, lakini nimeona mabadiliko mengi sana kwamba tumeshuhudia Tanzania ambayo kila Mtanzania ana haki ya kupata chochote ndani ya nchi hii. Huko nyuma ilikuwa mtu kama mimi ambao ni mtoto wa maskini kabisa, siwezi kupata nafasi, hasa kwa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi huko. Yaani wewe ukiwa ni mtoto wa maskini, baba yako ni mtu wa chini kabisa huko na nini, hajulikani, hayupo kwenye system ya Chama cha Mapinduzi, hawezi kupata nafasi. Lakini tumeshuhudia Magufuli pamoja na mambo mengine, lakini ameweza kuonesha msimamo kwamba Watanzania hawa wana haki sawa, bila kujali wewe ni tajiri, wewe baba yako alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa mkuu wa wilaya. Tumeona kwenye utumbuaji wa vyeti fake watu wametumbuliwa. Leo hii wewe ukiwa na sifa, kazi zikitolewa unaweza kupata kazi bila kujali ni mtoto wa nani, umetokea kwenye familia gani, umetokea wapi. Hiyo ndio Tanzania ambayo ninaiona. Ni mambo ambayo naweza nikapongeza kwa Mheshimiwa Magufuli, sio CCM, kwa Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu anafanya yeye kama yeye, kwa sababu uozo wote uliotokea huko nyuma ulikuwa unafanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo natarajia kuiona Tanzania ambayo watu wote ni sawa, lakini Tanzania ambayo kimiundombinu, lazima tuseme ukweli, na kama hawa watu wa CCM wangekuwa wanafanya kama alivyofanya Magufuli kwa tangia tupate uhuru mwaka 61, kuboresha miundombinu. Tunaona reli, tunaona sasa reli ya kisasa, lakini kuna mipango ya kujenga reli kule kanda ya kusini. Ile reli inatoka Mtwara pale kwangu, Mtwara mjini mpaka kule Mbamba Bay, lakini pia itasave miradi ya Mchuchuma na Liganga. Tunaona kuna reli ya kaskazini kuanzia pale Tanga, tunaona kuna mradi ya bomba za mafuta na nini. Sasa kama serikali ikiwa na nia ya dhati ya kweli kuboresha hii miundombinu, tunaona Tanzania ijayo ni Tanzania ambayo ni ya kimaendeleo, na ni imani yangu mpaka 2025 kama kasi ya miundombinu ikiwa hivi, barabara zinajengwa, flyovers zinajengwa, lakini pia tumeona ile barabara ya Dar es Salaam ya mwendo bila foleni. Maana ile sio mwendo kasi, ile ni mwendo bila foleni, kwa sababu mwendo inayotembea zile gari zinatembea peke yake. Hata gari yangu mimi inaweza katembea, hiyo sio mwendo kasi, ni mwendo bila foleni. Kwa hiyo barabara zile zingekuwa nyingi za mwendo bila foleni, hasa kwenye majiji haya na nini, tunaweza kushuhudia Tanzania ambayo ina uchumi wakati mwaka 2025 na kuendelea. Lakini nieleze kwamba dunia mzima, hata wenzetu wa nchi zile za magharibi, wale wametupita, wametupiga gepu wale watu wa Ulaya kwa sababu ya miundombinu. Kwa hiyo kama hii kasi ambayo Mheshimiwa Magufuli anaionyesha hivi sasa, ujenzi wa bwawa la umeme, na barabara hizi, mareli na nini, tukiwa kweli tunaendelea nazo, tunataka kuiona, tutaiona Tanzania ambayo kiuchumi itakuwa juu. Nchi zote zilianza kuwekeza kwenye miundombinu, ndio maana wametupiga gepu. Lakini jambo moja ambalo naweza nikazungumza kwenye hii miundombinu kwamba kuna kucheleweshwa sana kwa kumalizika miundombinu. Unaweza ukakuta barabara inajengwa, kwa mfano ile barabara kuanzia pale Ubungo mpaka Kibaha, yani ni muda mrefu hivi sasa, zaidi ya miezi karibu 6-7, wametengeneza kipande kidogo sana. Lakini pia kule kwetu Mtwara kuna barabara ya uchumi pale Mtwara mjini, inaanzia Mtwara mjini kuelekea kule Mnivata na Nyamba, lakini pia Newala, Tandahimba mpaka Masasi. Inaitwa barabara ya uchumi kwa sababu korosho zote zinapitia barabara ile, lakini nayo ina miaka mitatu kasoro hivi sasa, miaka mitatu bado haijakamilika. Pesa zipo. Sasa tatizo kwa serikali hii inachelewesha sana malipo ya hawa wakandarasi, hawa wazabuni wanaepewa hii miradi. Kwa hiyo barabara, miundombinu inachelewa sana kumalizika. Lakini kasi hii ya kuanzishwa kwake ni kasi nzuri sana. Kama wakiweza kumaintain na wakaweza barabara kuzisimamia ziwe zinakamilika kwa wakati, na hii miradi iwe inakamilika kwa wakati, tunategemea kuiona Tanzania ya maendeleo zaidi miaka 2025 na kuendelea, na kama ulivyouliza kwamba miaka 10 ijayo. Kwa hiyo waendelee kuwekeza kwenye miundombinu.